Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema katika wizara hiyo wameanzisha mkakati maalum wa kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tayari wameunda kamati maalum ambayo itashughulikia swala hilo. Dr. Kigwangalla amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa nyumba kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam.
Sisi of course, sisi ndio champions wa wazo lenyewe, lakini tumeleta wasomi, wanahistoria, waandishi wa vitabu, wanaharakati, watu wa communications kwa maana ya mawasiliano, kwa sababu ili kukusanya zile taarifa lazima uwe na zile skills ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukusanya taarifa zenyewe. Kwa hivyo tumewaleta pamoja kwenye kamati ambayo iko chini ya katibu mkuu wizara yetu na akishirikiana na makatibu wakuu wengine, na kamati hiyo imeanza kazi saizi karibia mwaka mmoja. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo wanaenda kuifanya ni kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusu Mwalimu Nyerere.
Nao baadhi ya wageni walioshiriki katika uzinduzi huo wameeleza umuhimu wa kutunzwa kwa kumbukizi hizo.
Kila mwaka tunafanya kumbukizi ya maneno, kuna makongamano, mambo kama haya, lakini kumbukizi ya maisha yake hasa bado hatujaifanya. Sasa niwashukuru ndugu waziri, nikushukuru sana pamoja na TANAPA mmeanzisha hii, mmeonyesha kwa vitendo.
Yako maeneo mengine. Mwalimu alipotoka Pugu akaenda Butiama akaishi na marehemu Oswald Mang'ombe. Oswald Mang'ombe Mwisenge, pale Mwisenge karibu na ile shule ambayo sasa Mheshimiwa Magufuli ameitengeneza.
Leo asubuhi nilikuwa nazungumza na Mama Maria, una lipi la kunitonya? Mimi nakwenda sasa pale nyumbani. Sasa niwatonye au niwaache hivi hivi? Ah, mimi nitawaacha tu kama mtaki. Ndio mnavyotaka. Akaniambia nyumba hii hakumbuki kiwanja walipata kutoka kwa nani, lakini walinunua.